Nakupongeza sana katika hilo.
Amen.
Kupata tuzo kumekupa sasa nguvu ya kuendelea ama ndo tuseme umemaliza sasa?
Tuzo zimenipa nguvu ya kuendelea, lakini hata kama zisingetoka tuzo
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
mimi bado ningebaki kuwa bora sana, kwa sababu Mungu amenipa kitu cha tofauti.
Ndio.
Okay.
Lakini tuzo ni watu wame appreciate na mimi nime appreciate kwa sababu watu wameni appreciate.
Okay, sawa.
Ya, kwa
Na hata usingeipata hii tuzo fresh.
hata nisingeipata, yani mimi ningeendelea kukamua tu kama kawaida.
Okay, unatuahidi nini katika miezi iliyobaki kumaliza mwaka?
Yani kuna jambo kubwa sana linakuja kwa sababu watu wameni yeah.
Amini. Wow, safi sana, inapendeza zaidi na watu wengi naamini wana shauku ya kuwa kama jinsi ambavyo Mungu amekuweka kupitia darasa lako la sauti. Una neno lolote la kuambia?
Yeah, karibuni sana Mfelo Vocal Coaching. Location ni Tabata Posta na ada ni za kawaida sana.
Okay.
Mtu unajua kuimba, unajua kupiga vyombo vyote vya mziki.
Oh yes.
Yeah.
Lakini Boni, nikuulize tu, nyuma ya ushindi wako unahisi kuna watu walikuwa nyuma yako ama tu ni sauti yako tu imekuweka pale?
Talent ni kitu cha tofauti sana.
Okay.
Lakini kipawa cha kimungu ni kitu cha tofauti sana. Mtu anayeongozwa na talent na mtu anayeongozwa na Mungu huwezi ukawalinganisha.
Oh yes.
Kwa hiyo mimi naamini Mungu ameniweka pale. Nyuma yangu alikuwepo Mungu.
Unaamini kuna waimbaji ambao wana talent tu afu hawana kitu cha kimungu?
Ya, wapo.
Okay.
Wapo. Lakini mimi sasa nilikuwa naongozwa na Mungu.
Si mchezo. Sawa sawa.
Ndio maana mtu mimi aweza akakaa chini akaanza kunibalance na mwimbaji yeyote kwa sababu naongozwa na Mungu.
Kwa hiyo ina maana wewe ulivyotangazwa kwa nominee hukuomba kura, yani kufanya chochote kile?
Wala sikuwaambia kwamba
Eh.
Acha masiara.
wanichague.
Eh bwana eh.
Yeah.
Na wakati wengine wanakesha TikTok wapi huko.
Geoffrey Mfelo. Ndio.
Sasa ukianza ukifikia hatua ukafika ukaanza kuwa unatafuta umaarufu kwa sababu kupata tuzo tayari ni umaarufu mkubwa, unapostika sehemu zote na watu wanakuzungumzia kwa namna tofauti.
Ndio.
Ikifikia sasa hatua ukawa utafuta umaarufu kwa nguvu, unaitoa nafasi ya Mungu pale. Ya, kwa hiyo kwa sisi gospel, unapoongelea gospel utakiwa kupambana kwa akili zako, unatakiwa kuacha Mungu mwenyewe akupeleka anapotaka.
Sawa sawa. Okay.
Kwa sababu kwa mfano kama mimi sikujua kama kutakuwa na mashindano ya waimbaji, si tuzo hizi sikujua. Mimi nachojua ni kufanya kazi yake tu. Kwa hiyo ilipotokea nafasi, kwanza tuliulizwa uko tayari, watu wamekuchagua kuwania kipengele hiki, uko tayari?
Ehe.
Nikasema hakuna shida, kwa sababu ni mambo yanaenda kwa ajili ya Kristo, hamna shida.
Ndio.
Ya, na Mungu ni mwema. Nimewekwa kwenye listi na kaka zangu ambao wamenifundisha kuimba.
Ehe.
Kwa hiyo hiyo na appreciate, sichukulii kwa udogo.
Okay.
Ile kuonyesha kwamba nimetangazwa mshindi pale sio kitu kidogo kwangu. Yeah.
Wamekupongeza sasa? Au walikuwa kwenye hiyo category?
Nimepongezwa na Watanzania wote.
Ah, wale mliokuwa nao pale.
No, sijafuatilia kama
Wale kaka zako.
Ah, okay.
wamenipongeza. Ya, pengine watakuwa shanipongeza kule.
As kuna zile message za kawaida tu hata bro, big up nini? Hao hawajaweza.
Hawako busy kwanza sasa hivi.
Ah, yani unawasemea. Wako bize?
Ya, wako busy
Ah, okay, sawa, hakuna shaka. So tuna kazi mpya inakuja hivi karibuni?
sana.
Za kutosha tu.
Za kutosha sana.
Za kolabo za Geoffrey Mfelo mwenyewe.
Itajulikana tu huko huko.
Huko huko, mambo ya surprise.
Yeah.
Basi sawa, tunakupataje mitandaoni?
Geoffrey Mfelo.
Okay.
Nanipata kote duniani.
Hebu wape voko yako kidogo wakati tunamaliza.
Naiona kesho yangu iliyobeba ushuhuda wangu, natafuta mapigo niende na wakati, hivyo viwala sina,
Ah!
hali yangu duni, riziki mafungu saba, Mungu atanipa.
Makofi, makofi mengi sana by the way.
Kweli mvoko imesikika.
Eh? Of course, na tuendelee kumfuatilia Geoffrey Mfelo.
Ehe.
Tunakushukuru sana kwa uwepo wako mahali hapa.
Amen sana.
Tuipate kazi yake Kesho Yangu. Kesho Yangu.